Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Tumekutana tena leo kwenye kipindi chetu kingine cha kuweza kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu na ambayo yatatuwezesha kufanya ibada zetu kwa usahihi au yatatuwezesha kuwa na himma katika kuzipupia ibada zetu. Leo somo letu litahusu faida anazozipata mtu kwa kufunga siku sita za mwezi wa Shawwali. Somo letu litahusu faida anazozipata mtu kwa kufunga mwezi wa Shawwali. Kwa hiyo wale ambao walifanikiwa alhamdulillah kufunga mpaka jana Jumamosi wakamaliza, barakallahu fihim wa an'ama Allahu alaihim bil janna. Na kwa wale ambao wanafunga siku za kurukaruka mbili mbili au tatu tatu, au kwa wale ambao wanafunga kila Jumatatu na Alhamisi kwa kujumuisha hizo sita, nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie wapate kukamilisha ili wapate faida ambazo tutazitaja. Tulisema faida ambazo mimi nimezisikia kwa mashekhe zangu na kwa walimu zangu za kufunga sita min Shawwali zinakwenda mpaka faida 17. Tutajaribu kutaja miongoni mwa hizo kama 10, 13, 14 ili somo letu lisipate kuwa refu sana. Somo ya sita ni sunna, sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiifanya alipokuwa yuko hai, na masahaba walifanya, na matabi'i na tabi tabiina, na mpaka sisi na leo tunafanya. Hadithi zinazozungumzia somo ya sita min Shawwali ziko nyingi, lakini mimi nimechukua moja katika hizo nyingi. Hadithi yenyewe an Thubana radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala siyamu ramadana bi'ashrati ashhurin wa siyamu sitati ayami bishaharaini fadhalika siyamu sana. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Ibn Hibbani. Katika hadithi ambayo imesimuliwa na Thawbana radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwe radhi sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akitoa maelezo aliyoyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume amesema siyamu ramadhana bi asharati ashhuri, funga ya mwezi wa Ramadhani, mtu akifunga anahesabika katika daraja na katika ubora wake kwamba amefunga miezi 10 ya mwaka. Mtu akipata nafasi akafunga mwezi wa Ramadhani kama hivi ambavyo Mwenyezi Mungu atujalia sisi tuliokuwa hai tumeufunga, kwa wale ambao somu zao zimekuwa ni makbul, Na tunategemea Mwenyezi Mungu insha Allahu kwa rehema zake, kwa fadhila zake, atakuwa na sisi ametujalia somo zetu kuwa ni makbul. Kwa hiyo atakayefunga mwezi wa Ramadhani, Mtume swalla salam anasema ni kana kwamba amefunga miezi 10 katika mwaka. Wasiyamu sitati ayami, na funga ya zile siku 6 katika mwezi wa Shawali, bishaharaini, inapewa uzito ni kwamba mtu amefunga miezi miwili. Fadhalika siyamu sana. Kwa hiyo hivyo inakuwa ni kama funga ya mwaka mzima. Kwa hiyo ukipiga hesabu mwaka wa Kiislamu una siku 360. Kama ni siku 360, ina maana kila siku moja inalingana na saumu ya siku 10. Ina maana kila siku moja ukifunga mwezi wa Ramadhani, ile mwezi mmoja unakuwa ni sawasawa na miezi 10. Ina maana kwamba kila siku ukifunga unalipwa sawasawa na mtu ambaye kafunga siku 10. Nafikiria hesabu itakuwa imefahamika hapo. Manake 10, ukichukua hiyo 10 ukijumlisha kwa siku 300, kwa siku zile 30 utapata ni 300. 10 mara 30 utapata 300. Itabakia siku 60. Siku 60 na maana zile siku 6, 6 mara 10 30. Kwa utapata hizo siku 6 mara 10 ni 60. Kwa utapata siku 360. Unaonaje mtazamaji, kheri ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake? Na itakuwa ni jambo la ajabu kheri za kujimwaga kama hizi, alafu mtu akawa hakufanikiwa kuzipata. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad, lakini pia imepokelewa na Imamu Nasai na pia imepokelewa na Ibn Hibban. Sasa wanachuoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuashiria kwamba fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wenye ilmu kuhusu mambo mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo faida ya kwanza tumegundua kwamba mtu akifunga mwezi wa Ramadhani na akafunga 6 baada yake anakuwa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, wanazungumza wanachuoni kufafanua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema anna siyama shawwali karawatibi salati, anna siyama shawwali karawatibi salati. Faida ya pili, mtu akifunga siku 6 za mwezi wa Shawwali anakuwa amefanya kama vile sunna za swala, kwa sababu sunna ina kablia, swala ina kablia, swala ina baadia, na zingine zina kablia hazina baadia, na zingine zina baadia hazina kablia. Lakini hakuna swala ambayo iliyokosa kablia. Kama haina baadia itakuwa na kablia, na kama haina kablia itakuwa na baadia, na kuna zingine zina kablia na baadia. Kwa hiyo mtu atakayefunga siku 6 za Shawwali anahesabika amefanya baadia ya Ramadhani, anapata sunna kama vile kafanya baadia ya Ramadhani. Hii ni faida ya pili ya mtu kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Faida ya tatu ya kufunga 6 ni kwamba yakmulu fil fardhi min khalali wa naqsi, yakmulu fil fardhi min khalali wa naqsi. Hizi 6 hizi zinakamilisha mwezi wa Ramadhan kwa yule ambaye amepata mapengo katika somo yake na amepata upungufu. Katika faida ya tatu, mtu atakayefunga Siku sita za mwezi wa Shawwali basi zinakwenda kujazwa katika yale mapengo yaliyokuwa katika somo yake, au inakwenda kujaza ule upungufu uliotokea katika somo yake. Wako katika sisi walisema uongo ndani ya mwezi wa Ramadhan, wako katika sisi walichelewa kufutari bila sababu yote ya msingi katika mwezi wa Ramadhan. Haya yote ni mapengo mapengo. Wako katika sisi walipata kudhulumu au walipata kuwaahidi jambo watu lakini hawakuwatimizia. Haya yote ni mapengo mapengo, lakini mapengo haya yanakwenda kukamilishwa na siku sita mtu atakazofunga katika mwezi wa Shawwal. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, alamatu ala qabuli saumi Ramadhana. Alamatu ala qabuli saumi Ramadhana, mtu aliyefunga siku sita, hiyo ni alama na ni dalili kwamba saumu yake ya Ramadhani imekubaliwa, kwa sababu wanachuoni wanasema miongoni mwa alama za kusihi saumu ya Ramadhani ni mtu kufuatanisha kuifungia siku sita, aidha akafunga baada ya Idi au akafunga kwenye kumi la pili la Shawali au akafunga kumi la tatu la Shawali, vyovyote atakavyoamua, lakini zipatikane siku sita za saumu katika mwezi wa Shawali. Anahesabika mtu huyu amepata dalili miongoni mwa dalili za kukubaliwa amali. Na hii sio kwa saumu tu, ibada zingine zozote. Endapo mtu atasali sala fardhi, lakini baada ya kusali sala fardhi akakaa akaleta nyiraji akasali sunna, hiyo ni dalili kwamba mtu huyo ibada yake ina mwelekeo wa kukubaliwa na kuwa sahihi, kuliko mtu ambaye anasali sala lakini anarukaruka, hataki kutamakan na anakimbia na anaacha sunna, hali ya kuwa hakuna sababu ya msingi. Mtu huyu kuna wasiwasi na mashaka ya mali zake kukubaliwa. Kwa hiyo faida ya nne anayopewa mtu ambaye anafunga Shawali, anahesabika kwamba amepata alama miongoni mwa alama za kukubaliwa somo yake. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, shukuru ni'mati Ramadhana. Shukuru ni'mati Ramadhana, mtu ambaye atakayefunga sita katika mwezi wa Shawali anaandikwa ni katika watu ambao wameshukuru kuletewa neema ya mwezi wa Ramadhani. Mtu akifunga siku sita za mwezi wa Shawwal tulionao huu, basi huyu mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhesabu kwamba ameshukuru ile neema ya kupewa mwezi wa Ramadhani. Kuishukuru kwake ameamua afunge sunna, hiyo inahesabika amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni alama, sio kama watu wengine huwa wanakuwa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani wanapupa sana, lakini kila mwezi unavyokwenda unawachokesha, unachokesha, mwisho wanakuta wameacha hata yale wanayotakiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ukifunga baada ya mwezi wa Ramadhani ukafunga sita tumeshawali, inahesabika wewe ni mtu ambaye unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ndiyo ibada yenye watu wachache, ibada yenye inayofanywa na watu wachache ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshathibitisha kwenye Qur'ani, wa qalilum min ibadiya shakuru, na ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru mimi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga sita. Wale ambao walikuwa bado hatujaingia hata kufunga, basi tufunge ili tupate faida hizi ambazo tunazozieleza. Hiyo ni faida ya tano katika faida za kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Faida ya sita inataka kufanana na ya tano, lakini ziko tofauti. Shukuru ala tawfiqillah. Shukrun ala tawfiqillah. Mtu akifunga mwezi wa Shawwali siku sita anahesabika anamshukuru Mwenyezi Mungu Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia na kumwafikisha kufunga mwezi wa Ramadhani, kwani wako wenzetu Waislamu wenzetu hawakufunga kabisa mwezi wa Ramadhani, aidha kwa nyudhuru mbalimbali au wengine hawakufunga kwa kumwasi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mtazamaji umeweza kupata fursa ukiwa umepewa uhai wa bure na Mwenyezi Mungu, neema ya bure ya Mwenyezi Mungu, ukaweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Basi ukifunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani unahesabika umemshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru ala tawfiqillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumwafikisha, kumwezesha kufunga mwezi wa Ramadhani. Na ibada ya kushukuru ni ibada ambayo kubwa sana, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe huwa anaonyesha mfano wa kufanya jambo hilo, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu ni shakirun au Mwenyezi Mungu ni shakurun. Mwenyezi Mungu huwa anawashukuru waja wake. Kwa nini wasimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ni faida ya sita katika faida za kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Ya saba, man'u irtikabil maasi. Man'u irtikabil maasi. Mtu akifunga siku sita, Mwenyezi Mungu anampa daraja ya kujiziwia na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtu huyu kiziwizi cha kutofanya maasi. Kwa hiyo kama mtu saumu yake ilisihi ya mwezi wa Ramadhani na akafunga sita tu Shawwal, katika faida zake Mwenyezi Mungu atampa kiziwizi kitakachokuwa kinamziwia mtu huyo kufanya maasi. Kwa kila akifikiria maasi, basi baraka ya saumu ya Ramadhani na baraka ya kufunga sita Shawwali zinamkumbusha kwamba usimwasi Mwenyezi Mungu, jihifadhi na maasi ili upate kusalimika na ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta kwa maelezo haya sisi watu wengi ambao tutakaotoka katika mwezi wa Ramadhani na tukafunga sita tu Shawwal, lakini tukawa hatuwezi kujizuia na madhambi ya kumuasi Mola wetu, ya kumuasi Muumba wetu, hiyo ni dalili kwamba hatujapata kiziwizi cha kutuzuia na maasi. Kwa hiyo ukifunga sita katika mwezi wa Shawwal baada ya kufunga mwezi wa Ramadhan, unahesabika wewe utapata kiziwizi cha kuzuia na madhambi. Na hapa ieleweke, inawezekana kuna mtu alikuwa ni mgonjwa, mwezi wa Ramadhani hakuufunga, haziwiliwi kufunga sita kwa sababu hakufunga Ramadhani, haziwiliwi. Anaweza akafunga hizo sita halafu baadaye akalipa. Hiyo ni faida saba ya kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Faida nane, baqau itisalihi ila rabbihi. Baqau itisalihi ila rabbihi. Kufunga siku sita ni kuonyesha kwamba wewe umebaki bado umefungamana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida ambayo unapata, faida yetu ya nane, ukifunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani unahesabika wewe ni ambaye umebakia bado unafungana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado una hamu ya kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mtazamaji, unaona ubora ulioje kwa wale ambao watafanikiwa kufunga siku sita. Kwa nini usifunge siku sita ukahesabiwa kwamba bado unafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu anasema waman ya'tasimu billah faqad hudiya ila siratil mustaqim. Na yoyote yule ambaye anafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu, basi huyo ndo ameongozwa katika njia iliyonyooka. Unaonaje usiwe wewe basi ukafungamana? Na isiwe mwisho sita tu. Kuna somu nyingi, somu za Jumatatu, somu za Alhamisi, Somu yaumul bidhi tarehe 13, 14, 15. Ziko funga nyingi hapo, unaweza ukaamua kufunga ili uonyeshe kwamba wewe unayo mapenzi na unao muunganiko wa kuungana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida 8, baqau itisalihi ila rabbihi, anahesabika mtu huyu anapewa faida, amebakia amefungamana na Bwana wake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Faida tisa. Faida tisa ya mtu ambaye anafunga siku sita katika mwezi wa Shabani, katika mwezi wa Shawwali, raghabatu fi siyami. Raghabatu fi siyami, anapewa faida ya wale watu ambao walishereheka, walifurahika, walipendezwa na kuingia mwezi wa Ramadhani. Mtu atakayefunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani ndani ya mwezi wa Shawali anapewa sifa, daraja kwamba mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa ana mapenzi makubwa na funga, alikuwa ana shangwe kuingia funga na alikuwa anafurahi kuingia funga. Kwa hiyo kinyume chake basi, wale watu ambao watafunga mwezi wa Ramadhani wakaachia hapo, wasifunge, watakosa hii na watahesabia kwamba walikuwa hawana furaha ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida ya haya ambayo tunakumbushana hapa kwa fadhila zake na kwa rahma zake, amin. Faida ya 10 anayopewa ijabatu dua au ijabatu da'wati. Mtu ambaye anafunga siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, anapewa nafasi ya kuwa anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zake zitajibiwa. Allah, faida ziloje, utamu ulioje! Ijabatu dua au ijabatu da'wati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza mtu huyo ambaye anafunga saumu ya sita baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, anapewa daraja ya kujibiwa dua zake. Na ndiyo maana hata ukienda kule kusoma katika ile aya ya saumu, kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala ladhina, utaenda mbele pale utakuta wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Utaona ile aya imeambatanishwa karibu na funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa maana hiyo basi, mtu akifunga siku sita min Shawwal, Mwenyezi Mungu anampa nafasi ya kuwa na ijabatu dua au ijabatu da'wati, maombi yake yakiomba yatakuwa yanakubaliwa. Na kwa mfano utaona hata wakati wa mwanzo maradhi ya korona yalipoingia yakatubabaisha sana, yakatukimbiza huku na kule, yakatupa hofu hizi na zile, viongozi wetu walitushauri tufunge saumu alafu tuombe dua. Kwa maana gani? Kwa maana mtu ambaye ana kanuni ya kufunga saumu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anampa daraja ya kujibiwa dua. Kwa hiyo faida ya 10 katika faida za mtu kufunga siku sita za mwezi wa Shawwali ni kupata nafasi ya kujibiwa dua zake. Na kama umefunga Ramadhani ukafunga sita, lakini dua zako hajajibiwa, basi itabidi ujiangalie. Huenda wewe ni sahibul ghiba, ni mtu wa utesi sana, au sahibul kadhibi, mtu wa uongo, au taakulu harama wa tashrabul harama, una kawaida ya kula haramu, kunywa haramu, kuvaa haramu. Watu wenye kaida za matendo haya mara nyingi dua zao huwa hazijibiwi. Hiyo ni faida ya 10 katika faida za kujibiwa dua. Faida ya 11, tuftahu ashhurul haji bil ibada. Tuftahu ashhurul haji bil ibada, hufunguliwa ile miezi ya hija kwa ibada. Inafunguliwa miezi ya hija kwa ibada, na utakuta miezi ya hija ni hii: Ashawwal, Dhulqida, Dhulhajj. Kwa hiyo mtu atakayefunga siku sita baada ya Ramadhani za mwezi wa Shawwali anapewa nafasi kwamba ameifungua ile miezi ya hija kwa kufanya ibada. Ameifungua miezi ya hija Kwa kufanya ibada. Kwa hiyo utaona Uislamu unapoweka mambo, unaweka mambo kwa hikma ya hali ya juu sana. Unaweka mambo kwa faida ambazo ni za faida ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mtu ambaye anafunga siku sita za mwezi wa Shawali anapata faida ya 11 kwamba ameifungua ile miezi ya hija kwa ibada. Na utakuta sasa jinsi ilivyo, miezi ya hija yafunguliwa kwa ibada na miezi ya hija yafungwa kwa ibada. Tunaifungua miezi ya hija kwa ibada kwa kuswali salatul Eid al-Fitri na kwa kufunga sita min Shawali na kwa kutoa zakatul fitri. Sababu zakatul fitri uzuri wake inatolewa ile kabla ya Eid haijaswaliwa ambayo tayari imeshaingia Shawwal. Kwa tunatoa pale zakatul fitri, tunaswali salatul Eid, lakini pia tunafunga. Lakini utaona pia miezi hiyo hiyo inafungwa na ibada. Tunafanya udhuhia, halafu pia tunaswali sala ya Eid nyingine. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefunga siku sita za mwezi wa Shawwali anahesabika huyo mtu amefungua miezi ya hija kwa ibada. Hiyo ni faida ya 11. Faida ya 12, nailu a'la darajati. Nailu a'la darajati ni kupata na kupewa daraja ya juu. Ni kupata kupewa daraja ya juu. Wale ambao waliofunga mwezi wa Ramadhani wakaishia hapo, hawakufunga sita za Shawwal. Na wale ambao waliofunga mwezi wa Ramadhani wakafunga sita min Shawwal, hawa watu wa aina mbili wanatofautiana daraja. Hawa watu waliofunga sita baada ya Ramadhani wanawashinda wale ambao wamefunga Ramadhani wakashindwa kufunga sita bila udhuru wowote, wanawashinda daraja. Hawa daraja zao zinakuwa ziko juu zaidi ya hawa. Na hili ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema falyatanafasil mutanafisuna, washindane wale wenye kushindana. Kwa hiyo hao wenye kufunga sita baada ya mwezi wa Ramadhani watakuwa wamewashinda wale ambao wamefunga Ramadhani bila kufunga sita baada ya Ramadhani. Kwa hiyo nailu ala darajati ni kupata daraja za juu. Katika ibada ambayo ina daraja ya juu ni somo. Ukiondoa swala, somo ndio inafuata kwa daraja ya juu. Kwa hiyo wale watakaofunga sita watakuwa na daraja za juu zaidi kuliko wale waliofunga Ramadhani hawakufunga sita min Shawwal. Kwa hiyo wale ambao watapata kuona video hii, basi tusitizane sisi kwa sisi kwamba tufunge. Na hata wale vijana wetu ambao bado ni wadogo tunawazoeza, basi tuwazoeze pia kufunga hata hizo siku sita ili wapate mazoezi. Inshallah wakifikia katika utu uzima kama sisi tulivyofikishwa na Mwenyezi Mungu, basi wawe wameshazoea kuzifunga siku hizo. Hiyo ni faida ya 12 katika faida za kufunga mwezi wa Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal. Faida ya 13, sihatul badan. Sihatul badan. Faida ya 13 ya kufunga hizo ni afya katika mwili, afya mwilini. Na watu wengi mtakuwa ni mashahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ugonjwa mzito wa korona katika mwezi ambao unaendana na mwezi wa Ramadhani. Wengi wenu mmekuwa ni mashahidi. Nchi nyingi zimeondoa karantini zake, ikiwa na sisi Tanzania pia tumeondoa baadhi ya viziwizi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamepata siha. Kwa nini? Kwa sababu ya kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata uzima. Kwa hiyo mtu ambaye amefunga sita katika mwezi wa Shawwali amejiongezea kinga yake ya mwili kupambana na maradhi, amejiongezea kinga yake ya mwili kuweza kustawisha afya yake. Kwa hiyo sihatul badan, kufunga siku sita ni kukamilisha ile afya ya mwili. Faida ya 14 ambayo ndio tutaishia hapo, wanasema naqa'u min alfasadi. Naqa'u min alfasad, Utakaso kutokana na ufisadi, utakaso kutokana na uovu. Mtu atakayefunga siku 6 baada ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anampa naqau min alfasad, anampa utakaso kutokana na maovu aliyofanya huko nyuma, Mwenyezi Mungu anamtakasa. Kwa hiyo utaona sisi binadamu ni wakosefu, na moja kati ya kupata msamaha wa makosefu yetu, wa makosa yetu, ni kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo tusirefushi sana darasa letu, tuishie hapa kwa faida hizi 14 zitakuwa zimetosha, na kama tutazifanyia kazi basi bifadlillahi wa birahmatihi tutakuwa miongoni mwa watu watakaopata yale yaliyotamkwa na wanachuoni katika faida hizi. Kwa naishiliza hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.